Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa channel hii ya Sheikh Said bin Ahmad, karibu sana katika mwendelezo na mfululizo wa video zetu ambazo tumekuwa tukizitoa kwa ajili ya kukufunza na kukulea katika malezi yaliyokuwa mema zaidi. Tunachohitaji, tunahitaji kwamba kuwa na tabia njema nzuri, hatimaye sote tukakutane peponi biidhnillah. Mimi naitwa Salmin Juma Salmin. Leo nataka nizungumze na wazazi na walezi wa watoto katika kusaidiana kidogo katika swala zima la malezi. Nataka nizungumze kisa kimoja tu, vipo vingi sana, lakini nataka nimzungumze Dr. Ben Carson. Huyu ni daktari muhimu sana katika maradhi ya akili na ni daktari ambaye anategemewa sana Amerika na ni mtu mashuhuri sana. Aliwahi kugombea hata uraisi na juzi tu katika kinyang'anyiro kile na Rais Donald Trump akiwemo yule Hillary Clinton na marais wengine, lakini hakufanikiwa. Namaanisha kwamba ni mtu mmoja mashuhuri sana, hata kuingia kule kidogo na kuwa ni kazi lazima uwe hivyo. Hivi sasa anategemewa, lakini ilikuwaje? Hebu sikiliza kisa hiki. Wakati akiwa mdogo sana, takriban hata mwaka hakufika, yumo ndani ya miezi 6-7, alikuwa anatambaa, anafuata friji kwenda kuchukua maziwa. Najua maziwa yanahifadhiwa kwenye friji nyumbani kwao. Wakati anatambaa sasa, unajua kawaida ya mtoto kufika kwenye friji, kavuta mlango ule wa friji. Alipofungua friji ile, hatimaye anavuta jagi lile la maziwa, maziwa yakaanguka na jagi lake likavunjika, ikaishia hapo. Nini kilichotokea sasa? Akawa analia sasa, analia tafrani, hajui afanye nini, lakini akatokezea mama yake. Mama yake akamwambia, usiwe na wasiwasi wala usiwe na hofu, ukaanza kulia na kuingia tafrani. Unachotakiwa kukifanya ni hiki. Yaani mama anazungumza na mtoto kama mtu mzima, anamwambia chukua, akampa kitu mfano kama mop, akamwambia safisha. Hii ilikuwa inamfunza nini? Inamfunza kwamba ukishaharibu basi tegemea kuwa mtengenezaji. Ukifanya kitu kibaya hakikisha unakifanya kiwe vizuri. Yaani unapofanya jambo na mbadala wake. Unapofanya kitu basi ujue nini ufanye baadaye. Sasa nataka nikuulize swala, mtazamaji wa video hii. Mtoto huyu angekuwa daraja bovu, ingekuwa mtoni kidatu kaangusha jagi tu la juisi, baba mama ungemfanya nini mtoto huyu? Angeambulia makofi, angeitwa punda, mjinga. Sasa leo Dr. Ben amelelewa hivyo, ameambiwa kwamba ukiharibu basi ujue na kutengeneza. Hatimaye leo amekuwa ni daktari mmoja mkubwa sana ambaye anategemewa nchini Amerika, na watu wengi sana wamekuwa wakimsema kwa sifa zake nzuri. Mtoto, namaanisha kwamba mtoto mlee vizuri kisaikolojia, usimharibu, kwa sababu wazazi wengi sana wanaoharibu watoto wao kwa sababu hawajui kusema nao kwa kauli nzuri, hawajui kuishi nao kwa vitendo vizuri. Ni hivi, mtoto anapozaliwa mpaka anapofikia umri wa miaka 9, wengine wanasema mpaka 15, wengine 20, tegemea na wataalamu wamepishana. Mtoto huyu huwa anarekodi matendo yote ya wazazi wake pamoja na watu ambao amewazunguka. Mtoto haji na tabia mpya zaidi ya zile ambazo zimemzunguka katika mazingira yake. Sasa leo hii wewe mzazi una rekodi mbaya, mzazi unasifika kwa wizi, mzazi unasifika kwa uzinzi, mzazi unasifika kwa kila aina ya balaa, unatukana na watu jirani yako mitaani. Huyu mtoto huwa anarekodi tu, anarekodi tu, mwisho wa siku anakuja kutumia kile ambacho amekirekodi. Sasa maana yangu nini? Weka rekodi nzuri ili mtoto wako aje awe na tabia nzuri sana. Usije ukamfanya akawazalisha tabia chafu na mbaya kwa sababu yako. Mnapogombana baba na mama, basi hebu vuteni pembeni, alafu suluhishaneni mambo yenu. Msigombane mbele ya mtoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtoto anapokosea, narejea tena, mtoto anapokosea usimwadhibu kwa maneno makali. Mtoto leo tokea asubuhi mpaka jioni ameshaitwa mbwa mara 3. Mtoto leo asubuhi mpaka jioni ameshaitwa mshenzi, mjinga mara 5 mara 6. Uliwahi kujiuliza swala, je, mbwa tangu lini akawa nambari 1 darasani? Ushawahi kujiuliza punda tangu lini akaongoza darasani? Hakika mbwa, punda si katika sifa za binadamu. Tuwalee watoto wetu vizuri, tuzungumze nao kwa lugha nzuri. Jingine namalizia neno na kupenda. Niliwahi kumsimamisha mwanafunzi mmoja nikamwambia, hebu niambie lini hasa unakumbuka mama alikwambia nakupenda mwanangu? Akasema mimi sikumbuki. Na wewe mzazi ambao unaitazama hii video, jiulize lini ulimwambia nakupenda mwanangu? Utajipima wewe mwenyewe. Waiteni watoto wenu kwa lugha nzuri sana. Tunahitaji kizazi kilicho bora zaidi. Ubabe, nguvu, ujabari, hasira hazilei mwana. Busara na hekima ndio inayolea mwana. Asante, shukrani.